Amani iwe kwenu. Kwa hivyo katika Kiswahili Islam ni amani, ama kujisalimisha ama kunyenyekea. Utakuta maneno kama haya ama salamu kama hizi imetumika katika Biblia ya Kiswahili kwa tafsiri, kwa maana Biblia tulionayo ni Biblia ya Kiswahili, huwezi pata maneno ya Kiarabu, lakini maneno ya Kiarabu ndiyo maneno ambayo Yesu alikuwa
Ni dini haichagui kabila. Uislamu ni dini haichagui kwamba labda yule ni nani, labda president atukuzwe zaidi kwenye Uislamu. Wewe kama ni president ukija msikitini, wewe ni Muislamu, ukichelewa utaswali nyuma tu kama vile wananchi wengine. Hakuna eti hii kiti special ni ya rais, hii ni ya governor, wawekeeni pale mbele. Umenielewa ndugu eh? Kwa hiyo unaweza kuona hizi
Kwanza kapewa nini?
Mamlaka na utukufu
Na utukufu. Kwa hiyo nabii wa ulimwengu mzima kwanza kapewa mamlaka na utukufu. Malizia andiko, na ufalme,
na ufalme, ili watu wote wa kabila zote
ili watu wote wa kabila,
zote zote,
Wadigo, Wasomali, Waarabu, Wagiriama wafanye nini?
Wagiriama na taifa zote
Na taifa zote, Kenya, Tanzania, Burundi, wapi?
mpaka Saudi Arabia
Mpaka Saudi Arabia huko Warabuni. Sawa, malizia.
na lugha zote wamtumikie.
Sawa, wamtumikie
Lakini ndio hivyo hivyo. Sasa huyu ndugu yangu mwalimu mwenzangu hapa upande ile mwingine anataka kumchukua Yesu na kumweka katika ulimwengu mzima. Anasema Yesu ni mtume wa ulimwengu mzima, Muhammad ametumwa kwa Waarabu. Wewe mimi nawashangaa, sijui Biblia mnaisomanga namna gani? Kwanza msomaji 13:23 Matendo ya Mitume.
Naam, 13 mstari wake wa 23, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi
Inasemaje? Na Wakristo naomba muandike hizi aya.
Kwa watu wote.
Soma aya.
744 wanaijua. Mungu akamwambia Musa akasema, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
Akasemaje? Wewe Musa, mimi Mungu nimekuchagua Musa. Huyo ni mtu.
Ni mtu huyo wapi?
Wakati wa Musa alikuwako Kenya, ilikuwa kule Saudi Arabia, ilikuwa kule, special kwa Waisraeli peke yao.
Thubutu. Wapi? Peke yake.
Ndugu yangu, mimi namshangaa, karudi kwa ile aya ya kawaida.
Tumwonyeshe
Kwa mada. Haraka haraka kijana.
14, 15,
Alafu ukisikia kesho watakuja hapa, watakuja kulalamika, hapana Yesu si mtume, leo Yesu mtume, Yesu Mungu. Sasa Yesu leo Yesu mtume, kesho Mungu, kesho kutwa Yesu mkate. Fanya haraka kijana.
yaani Yesu Mungu mtume,
Alafu Yesu hakuna shida, kila pale anaingia, mara mwingine anasema Yesu ni basi. Fanya haraka wewe.
Yesu Mungu, Yesu Mungu mtume.
Naam.
Inasema mjinga.
Ehe. Mjinga.
Mimi naona tuache.
Maliza wewe.
Sina maneno mengi. Nauliza swali moja tu, tujue wa kufuata leo ni nani. Kwanza kabisa kitabu cha Hesabu 12:6.
Hesabu 12:6.
Hata moja inanitosha.
Hesabu 12:6 kwa wenye kuandika maandiko matakatifu ya
Umesema 5, umegeuza 3, inshallah.
12:6. Hesabu
Haraka haraka na kwa warning hapa.
inasema hivi 12:6, kisha Akawaambia, sikilizeni.
Inasemaje? Aha.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani leo tazungumzia mtume aliyetumwa kwa ulimwengu mzima. Maana yake kuna mtume ametumwa kwa baadhi ya watu na kuna mtume ametumwa kwa watu wote. Sasa leo ndio itakuwa mada hiyo. Kabla ya mada kusimamisha, nitaizungumzia Uislamu ulikuwa vipi na imani ya Kiislamu ni nini. Baada ya hapo ndo tutakuja, kama watakuwa wamefika, watakuwa wanakuja wanaendeleza mada yao, sisi tunaendeleza. Lakini wapo hawatafika, basi tunaruhusu pia maswali katika hii mada ndogo. Kwanza, Uislamu ni neno ambayo ukisema Islam ama ukisema Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujinyenyekeza ama kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kujisalimisha au kunyenyekea au kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Ama neno nyingine maana yake ambayo watu wengi wanaifahamu Islam inatokana na neno salam, ambayo salam ni jina la Mwenyezi Mungu, ambayo maana yake ni amani. Kwa ufupi, Uislamu ni amani, unatokana neno salam ndio ikaitwa Islam, maana yake amani. Ndio maana utawakuta Waislamu wanasalimiana kwa amani wakisema assalamu alaikum, maana yake amani iwe kwako ama amani iwe kwenu. Kwa hivyo katika Kiswahili Islam ni amani ama kujisalimisha ama kunyenyekea. Utakuta maneno kama haya ama salamu kama hizi imetumika katika Biblia ya Kiswahili kwa tafsiri. Kwa maana Biblia tulionayo ni Biblia ya Kiswahili, huwezi pata maneno ya Kiarabu. Lakini maneno ya Kiarabu ndiyo maneno ambayo Yesu alikuwa akizungumza. Simaanishi kwamba Yesu alikuwa Mwarabu, la, Yesu alikuwa anazungumza Kiaramaiki. Aramaic language ni sister language ya Kiarabu, Arabic language. Aramaic and Arabic, this is a twin language ama sister language. Ni lugha ambazo zinaambatana, zinakaribiana. Ni sawa na kusema Mijikenda. Wamijikenda ni kabila tisa, na hizi kabila tisa wakizungumza lugha zao ni kama zinafanana. Ama Kiswahili utakuta kuna Kiswahili cha pwani na kuna Kiswahili cha bara. Utakuta zote ni Kiswahili, lakini lahaja ni tofauti. Kwa hivyo lugha aliyozungumza Yesu sio mbali na lugha aliyozungumza Muhammad. Na pili, lugha aliyozungumza Yesu ni lugha ambayo inazungumzwa sana na manabii waliotumwa kwa Waisraeli. Yaani unasema ni lugha waliokuwa wanazungumza Waisraeli. Kwa hivyo Uislamu ukiitaka utapata katika sehemu manabii waliotumwa. Manabii wote walikuwa Waislamu na wametoka katika bara la Arabuni. Manabii wote wametoka katika bara la Arabuni. Bara la Arabuni kuna Saudi Arabia, bara la Arabuni kuna Syria, bara la Arabuni kuna Iraq iliyokuwa inaitwa Mesopotamia. Kisha katika bara la Arabuni kuna Yemen, na Yemen kuna manabii walitumwa kutoka kwa Yemen, kuna manabii walitoka Iraq. Ukisoma katika Biblia ama katika historia ya Kiislamu utakuta Nabiullahi Ibrahim alikuwa akiishi Iraq, ambayo zamani ilikuwa inaitwa Mesopotamia. Kwa hivyo ukitaka historia ya Ibrahimu usiende Amerika na Ulaya ukafikiria kwamba utapata historia yake kule. Hapana, utarudi ndani ya Iraq utapata historia ya Ibrahimu. Ama utaenda katika bara la Arabuni utapata historia ya Ibrahimu. Na bara la Arabuni, the most famous religion ni Islam. Yani the major religion Islam. Christianity ni among minority religions. Yani Ukristo ni katika dini ndogo katika bara la Arabuni. Bara la Arabuni dini iliyo kubwa zaidi ni dini ya Uislamu. Maana yake sehemu manabii walipotoka ni sehemu Waislamu wako wengi. Ni sawa ukitaka kujua historia ya Kenya lazima kwanza ukuje sehemu ambazo wazungu waliacha kumbukumbu. Mfano, ukitaka kujua kwamba Kenya walikuwepo wamishonari, walikuwepo wazungu.
Vipo mpaka sasa hivi. Mfano, vitu walivyokuwa wanazitumia makombora zimebaki hapa for Jesus zipo. Kwa hivyo ukitaka dini ya manabii na historia ya manabii na kumbukumbu walizoziacha manabii, rudi katika bara la Arabuni utaipata ikiwa sawa. Lakini ukisafiri ukasema naenda Ulaya, hutopata kumbukumbu ya manabii. Mfano, Nabii Ibrahim alikuwa anataka kumchinja mwanawe ambaye sisi tunasema ni Ismail. Alikuwa anataka kumtoa sadaka, na sio sadaka tu, bali alikuwa anatimiza ndoto aliyoona kwamba anaambiwa na Mwenyezi Mungu amchinje yule mtoto, maana ndoto za manabii ni wahi ama ufunuo. Sasa kumbukumbu kama hii, sehemu kama hiyo utaipata ndani ya Arabuni, sehemu za Arabuni Maka. Ukifika utapata maji ama sehemu kunatoka maji, na maji kama haya yanaitwa Zamzam. Hii Zamzam inatokana na historia ya Ismail. Kwa hivyo ukitaka kujua historia ya Ismail, unaenda Arabuni, utakuta maji ya Zamzam ambayo yanaonyesha kwamba maji kama haya yalikuwa wakati wa Ismaili yalianza kutokea. Lakini katika Ukristo hamna historia. Wakristo faith yao haiko based katika history ama historical facts hawana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sasa hivi wanasema Yesu kafa, lakini kaburi lake Yesu sasa hivi hakuna uthibitisho kwamba Yesu alikuwa katika hii kaburi, hakuna. Wala hakuna nabii hata mmoja aliwahi kuwa Mkristo. Kwa hivyo Uislamu unabaki dini ya manabii, dini ya mitume wote duniani waliotumwa walitumwa katika Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi lislam, maana yake dini ya haki, dini ya kweli, dini yenye uhakika, dini ya Mwenyezi Mungu ama dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo Uislamu wakidai kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, basi nyinyi hamna haja ya kukataa, kwa sababu Qur'ani ishathibitisha. Ili mkatae, basi nafaa mlete aya kama hiyo inayopinga aya ya Qur'ani ya kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mtoe katika vitabu vyenu mkionyesha kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu si Uislamu bali dini fulani. Na ukisoma Biblia nzima kuanzia Genesis, maana yake kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Revelation, yani Ufunuo, hakuna aya hata moja, hata aya ni kubwa, wala neno hata moja linalosema kwamba Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna. Na Wakristo wenyewe baadhi yao katika mascholas wanasema Ukristo sio dini. Wanasema Ukristo sio dini, bali Ukristo ni yani ukisikia mtu anaitwa Mkristo maana yake mfuasi wa Yesu. Kwa hivyo wewe ukishakuwa mfuasi wa Yesu bado hujapata dini yako. Inafaa ufuate Yesu, lakini ufuate pia dini ya Yesu. Kwa hivyo ukipata kutaka kupata dini ya Yesu, dini ya Yesu ilikuwa Uislamu, na Waislamu wanamwamini Yesu kwamba ni mtume mtakatifu aliyezaliwa kwa miujiza na mwanamke ambaye alikuwa bikira. Mwanamke huyu hakuwahi kufanya uchafu wa aina yoyote. Mwanamke huyu alikuwa ametakaswa tangu alipokuwa katika tumbo la mama yake. Amezaliwa akiwa salama, akazaa mtoto anaitwa Isa katika njia ya salama, akamzaa Yesu pasina kuingiliwa. Mtoto huyo aliyezaliwa kwa miujiza ndiye akapewa tafsiri la jina lake, tafsiri tofauti tofauti. Kwa Kiarabu anajulikana Isa, kwa Kiswahili wakawa wanamuita Yesu, kwa Kiingereza wakasema anaitwa Jesus, na wengine wa Brazil wanamuita Bebeto, na wengine tofauti tofauti wakampa jina tofauti tofauti. Baadhi ya watu wanasema wanaitwa Babaji. Sasa sijui hizi majina yote, kwa nini mtu kama huyu jina lake la tafsiriwa tafsiriwa? Kwa nini? Kwa nini jina la Yesu lisibaki katika lugha yake original? Mama yake alipomzaa alimuita katika jina fulani. Hajawahi kumuita Yesu wala hajawahi kumuita Jesus. Maana yake Mariamu hajawahi kuzungumza Kiswahili wala Kiingereza.
Hasa ni ajenda gani iliyo nyuma ya kufasiri jina la Yesu na kumwita Jesus? Maneno Yesu wenyewe imetokea katika mwaka wa 1935 katika mji wa Mwanza, Tanzania. Wanavyuoni wakaketi wakafasiri jina la Yesu Jesus, wakaliita na wakaligeuza, wakasema anafaa kuitwa Yesu kutokana na Yoshua. Kwa hivyo huyu Yesu tunayezungumzia ni Yesu ambaye alitumwa na Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na alitumwa kwa wana wa Israeli, hakutumwa kwa ulimwengu mzima, na hiyo mada itakuja kuzungumziwa. Pili, Uislamu kama nilivyosema, maana yake ni kujinyenyekeza ama kujisalimisha. Manabii wote walikuwa wanyenyekevu na walikuwa wanajisalimisha kwa Mungu, na wote walikuwa watu wa amani. Maana yake manabii wote walikuwa Waislamu. Na neno Christ inatokana na neno la Kiebrania ama neno la Kiisraeli ama neno la Kiarabu Masihi. Masihi kwa Kiebrania ama Kiyunani, sio Kiebrania, Kiyunani ndo anaitwa Kristo. Biblia inafasiri kwamba neno hili Masihi ambayo Kiyunani Kigiriki ni Kristo, maana yake ni mtu aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu, aliyepakwa mafuta ili kwanza awe kuhani ama mfalme ama nabii. Kwa hivyo kwa fasiri ya Biblia, nabii yote anaitwa Kristo ama Masihi kwa mujibu wa Biblia, sio katika Uislamu, ni katika Biblia. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia manabii wote walikuwa Kristo, maana yake manabii wote walikuwa Masihi. Maana yake manabii wote walikuwa wameteuliwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia. Lakini katika Uislamu manabii wote vile vile wameteuliwa na Mwenyezi Mungu, lakini Yesu ndiyo imeletwa katika ripoti katika Qurani kwamba ameitwa Masihi kwa jina la Masihi. Kwa nini? Kwa sababu huyu Masihi ndiye atakuja kupambana na Masihi Dajjal. Yaani Masihi mwenzake alikuwa anaitwa Masihi Dajjal. Kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza wanamuita the Antichrist. Yesu anaitwa Christ, atakuja kupambana na Antichrist. Huyu Antichrist ni mtu ama ni kiumbe kiovu, na Mwenyezi Mungu amekiweka mpaka siku za mwisho atatokea. Atatokea na kuangamiza watu wengi na kuwapotosha watu wengi. Ndiyo atatokea Yesu mwisho, atamwangamiza kiumbe kama huyu, na baadaye Yesu atakuja kurudisha ulimwengu katika njia iliyo sawa. Atakuja kukataza watu kula nguruwe. Ukisoma katika sura ya 3 aya 54 katika ufafanuzi, tunaelezewa kwamba Nabii Isa mpango wake wa kwanza utakuwa ni kummaliza huyu Dajjal, huyu Antichrist. Baada ya kumaliza, ataurudisha ulimwengu katika njia iliyo sahihi ya kumwabudu Mungu mmoja, na pia ataangamiza nguruwe, atawakataza wanadamu kula nguruwe. Na kwa nini Yesu awakataza watu kula nguruwe? Ni kwa sababu nguruwe ni wanyama katika wanyama ambao ni wachafu na wana madhara mengi kuliko manufaa. Na hili wanasayansi na madaktari wameafikana nayo kwayo, wakasema kwamba nguruwe anaambukiza, yani mwanadamu aliye na tabia kula nguruwe. Kwanza nguruwe ana cholesterol, yani mafuta ambayo hayo mafuta yanaweza kusababisha unapata high blood pressure ama hata unaweza ukapata heart attack. Pili, nguruwe kama huyu ana germs, yani ana mabakteria ambayo wanaingia katika ubongo na wanaweza kukusababisha wewe ukawa unakaa kama mtu wa ajabu. Vipi unaweza ukakosa hormones za kupatia wewe kuona haya, ukawa huoni haya kabisa, ukawa hata una uwezo wa kutembea uchi, na utawakuta wengi wanaokula nguruwe ndio wengi wanaotembea uchi. Si Kwamba ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo wote wanakula nguruwe. Hapana, ila wengi wao mmeacha katika mavazi ya manabii, mavazi ambayo manabii walifundisha na vitabu vya Mungu vilifundisha ni mavazi ya kujisitiri kwa wanaume na mavazi ya kujisitiri kwa wanawake. Wanawake wanapojisitiri huwa wanatengeza jamii ambayo ina sitara, jamii ambayo watakuwa na uchamungu, kwa sababu mwanamke atakapopotoka ndo jamii inapotoka. Kisha mafundisho nyingine ambayo Yesu atafundisha, ataangamiza msalaba.
Sawa.
Ataangamiza msalaba. Kwa nini angamiza msalaba? Kuna mzungu mmoja akasilimu, akawa anazungumzia msalaba, anasema kwamba huu msalaba umewalemaza Wakristo wengi kutofanya ibada. Kwa sababu gani? Mkristo anapofanya machafu mengi tofauti tofauti, anakuwa anajua kwamba siku moja nitakuja kuamini msalaba, na nikiamini msalaba dhambi zangu zimebebwa. Kwa hivyo atajitahidi kufanya maovu yote, atajitahidi kuua, atajitahidi kufanya uchafu aina yote ile, kisha baadaye atakuja tu aseme kwamba nimeamini msalaba, na baada ya kusema kwamba nimeamini msalaba haleti tena toba. Kwa hivyo inalemaza huyu mtu kama huyu kutoleta toba. Hebu nisomee katika sura ya 3 aya yake 85, Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu Uislamu na uizungumzia. Sura ya 3 aya yake 85.
3:85.
Ndiyo?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na anayetaka dini
Mwenyezi Mungu anazungumza, anasema na anayetaka dini.
isiyokuwa ya Kiislamu
Mwenyezi Mungu anasema mtu yeyote anayetaka dini ambayo sio ya Uislamu, tulie mwalimu wangu. Yaani maana yake kama umekuja na dini sio ya Uislamu, maana dini ziko nyingi, unaweza ukachukua dini aina yoyote. Kwa hivyo mtu yeyote akipata dini ambayo sio ya Uislamu, maana yake Ukristo, Hare Rama, Hare Krishna, kisha kuna dini za Kibaniani, kisha kuna dini nyingine za kiajabu zinaitwa Shinto, majina tofauti tofauti, Budha. Hizi dini zote ukija nayo mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anasemaje?
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu anasema mtu kama huyo hizo dini hazitokubaliwa kwake.
naye akhera
Naye akhira ni siku ya mwisho, yani siku ya malipo, siku ambayo watu wote watasimamishwa, watalipwa malipo yao, yani mema waliofanya wanalipwa na maovu waliofanya wanalipwa. Naye akhira, yani siku ya malipo,
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
atakuwa katika wenye hasara kubwa. Hasara gani? Hasara ya kwenda katika moto wa Jehanamu. Mwanadamu apate hasara ya aina yoyote, hasara atakayopata ni hasara ya kwenda katika moto. Kwa sababu gani? Moto kama huu ni moto ambao mwili wetu hauwezi ukastahimili. Sio moto tunayoona katika dunia, ni moto mbaya mwovu. Moto kama hiyo ni moto ambayo wewe mwanadamu hutotamani kuingia, lau utaonyeshwa kwa macho, lakini siku hiyo itakupata hasara, utaingia katika moto kama huo. Watakaookoka na kuongoka na kuufuata Uislamu, dini ya manabii, ndiyo watakaopata janna ama pepo ama paradiso. Sasa nafikiri muda wa ndugu zetu kuja kama Wamadia, tunawakaribisha. Narudisha maiki kwa mwenyekiti ili tuangalie kama mada itaendelea au vipi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sadiqul wa'dul amin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin. Amma ba'du, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tena kurudi uwanjani Mwalimu mwenza amejaribu Mungu alivyomwezesha kuweza kutembea katika nyanja muhimu ili kututanabahisha sote. Haiwezekani Mwenyezi Mungu awe mmoja, neno lake liwe moja, manabii wake wote waje na ujumbe mmoja, halafu dini ziwe nyingi ambazo tofauti tofauti. Jana tulivyoelezwa ni kwamba mareverend waliomba debate. Sasa naona tumeanza mpaka imefikia hapa hawajaonekana. Alafu wao ndo wanakuja wanasema Waislamu nyinyi mnaogopa. Sisi masala hayo hatuwezi ingiliana. Hebu nipate mikono ya Waislamu wote uwanjani tafadhali. Kama wewe ni Muislamu naomba mkono wako juu tafadhali. Mikono yote yote ya Waislamu. Kama ni Muislamu ndugu yangu, naomba mkono wako juu. Haya, mkono chini. Kama ndugu yangu ni Mkristo mpenda amani, Mkristo wa kweli anayekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, naomba mkono wake juu. Yeyote ambaye ni Mkristo wa kweli na anakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, naomba mkono wake juu. Haya, yule ambaye hana dini, si Muislamu wala si Mkristo, naomba mkono wake juu. Maana kuna wengine si Muislamu na si Mkristo, wako tu. Naomba salimiane na kakaangu mpendwa. My brother, habari yako? Njoo tusalimiane kakaangu tafadhali. Karibu sana. Njoo brother, tusijali, sote ni Wakenya. Hebu mpishe brother kidogo apite. Ndugu yangu mpendwa. Habari yako ndugu yangu? Habari ya nyumbani. Majina kamili waitwa nani? Samson. Tena ni wa kwetu nyumbani bwana. Naomba msalimie mwalimu wangu yule pale, yule mwalimu ambaye miwani. Msalimie tu alafu uende tafadhali. Nenda tu msalimie yule mwalimu.
Karibu, karibu.
Waislamu na Wakristo sote ni wananchi wa Kenya, na ina haki sote tupendane kwa mujibu wa maandiko ya Mungu vile yanavyosema, mpende jirani yako kama unavyoipendelea nafsi yako. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndugu yangu Samson, naomba kidogo kae kwenye kiti tusalimiane, tuangalie aya mbili tatu, alafu uende kakaangu mpendwa. Wala usiwe na wasiwasi. Kristo na Muislamu ni mandugu. Naomba nimsalimie, tusalimiane vizuri. Habari yako ndugu yangu? Tumia microphone. Habari yako? Umeniambia majina kamili, waitwa nani?
Samson.
Shika microphone chini kidogo, alafu mwalimu, ile speaker imeangalia pale, naomba igeuke iangalie katikati. Hii haigongi. Sio hii, hii ni yangu mimi. Hapa haigongi, hata nikisimama hapa. Hebu zima hiyo sasa. Hata nikija hapa hii iko kimya. Hii ni ritani ya mwalimu. Hiyo hapo ndio imeelekea ile. Iangalie katikati. Samson,
Yes.
mimi ni Muislamu na wewe brother yangu
Kristo.
Mkristo. Umewahi kuhudhuria kwenye mkutano wetu labda mara moja au mara mbili, ama hii ni mara yako ya kwanza?
Ya kwanza.
Mara ya kwanza. Kwanza tunakuambia karibu sana kwenye mkutano huu. Ni mkutano ulioandaliwa na walimu wa Kiislamu. Huyu aliye hapa anaitwa Ustadhi Hassan Kariuki Githiga. Yeye ni Mkikuyu kutoka sehemu ya Central Province. Huyu anaitwa Yahya, yeye ni Muislamu vile vile. Yeye kwao ni mbali sana, sehemu huko za Marsabit County mbele huko, kwa watu wanatembea uchi, wale wanaitwa Shangila. Huyu anaitwa Anwar, yeye ni Muislamu, ni mmoja kati ya walimu. Huyu kwao ni ndani ya jiji la Mombasa, lakini hasa mzaliwa wa sehemu ya Garissa. Mimi naitwa Juma Salim, mzaliwa wa hii pwani, South Coast. Huyo aitwa Suleiman, ni mzaliwa wa hapa hapa Ukunda. Uislamu ni dini haichagui kabila. Uislamu ni dini haichagui kwamba labda yule ni nani, labda president atukuzwe zaidi kwenye Uislamu. Wewe kama ni president ukija msikitini, wewe ni Muislamu, ukichelewa utaswali nyuma tu kama vile wananchi wengine. Hakuna eti hii kiti special ni ya rais, hii ni ya governor, waendeni pale mbele. Umenielewa ndugu eh? Kwa hiyo unaweza kuona hizi kabila zote tuko hapa tumeshirikiana kwa ajili ya neno moja tu la Mwenyezi Mungu. Muislamu wa England anavyoabudu ndivyo anaabudu Muislamu wa Ukunda.
Muislamu wa China ndivyo anaabudu sawasawa na Muislamu wa hapa. Muislamu wa Tanzania akija Kenya ataingia msikiti wowote aabudu. Sijui kule upande ule mko hivyo. Roman Catholic anaweza kwenda kuabudu kwa SDA.
Catholic anaenda
Oh, Catholic anaenda kwa Catholic, hawezi enda kwa SDA.
bado.
Sasa ukija Ukunda kama Catholic hawajafika na wewe kule Nairobi ni Mcatholic, ibada yako utaenda wapi sasa? Itabidi ungojee mpaka urudi wapi?
Bana, lazima niende maombi.
Nyumbani. Wewe ni mshiriki wa kanisa gani? Aidha ukiwa Ukunda, ukiwa nyumbani unaenda Catholic ama SDA ama New Apostolic,
Za gospel.
Full Gospel. Sawa kabisa. Sasa pengine ungekuwa na swali lolote ungependa kuwauliza Waislamu.
Swali langu ni kuuliza.
Hebu shika vizuri microphone uongee kama mwanaume, kama vile mimi.
Swali langu
Karibia maiki na mdomo hivi. Swali lako swali gani?
nataka unifafanulie. Unajua Mkristo hataki kwenda kwa yani kwa Islamic, na Islamic hataki kwenda kwa nini, kwa hiyo hawa gospel. Nini?
Ndugu yetu anauliza kwa nini Waislamu hawawezi kwenda kwenye Ukristo na ni kwa nini Wakristo hawawezi kuja kwa Waislamu? Ni hivyo eh? Kabla sijakupa mwalimu, wako Wakristo wanaoingia katika Uislamu na wako Waislamu mmoja mmoja wanaohama na kuingia kwa Ukristo kwa sababu ya njaa, lakini ni ngumu sana. Lakini kwa nini Muislamu hawezi ingia kwa Ukristo na ni kwa nini Mkristo hawezi ingia kwa Uislamu? Sawa, nakupatia mwalimu akujibu swali lako dakika 3 tu nampa, maana swali dogo sana, alafu arudishe kipaza sauti. Ustadhi Yahya, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala alquran kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Fahuwa kitabun la yashba'u minhu alulama wa la yantahi ajaibuhu wa la tukhza khazainuhu wa la yattali'u ala asrarihi illa man waffaqahu Allah. Fahuwa bahrun yasbahu fihi almufassiruna walfuqaha ويرجع إليه البلقاء ويستفيد منه العقلاء ويعجز عن عتيانه بمثله النحاة والأدباء. ثم الصلاة والسلام على أمين محمد صلى الله عليه وsallam. Habari kakangu?
Nzuri.
Na mimi naitwa Yahaya, na wewe?
Samson.
Swali yako nzuri. Mbona Waislamu wasiende katika dini ya Ukristo, si ndio?
Ndio.
Ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Waislamu hawawezi kwenda katika Ukristo, sawa eh? Lakini Wakristo bila shaka kila siku jua inapotokea na kutua, kila siku ya Mungu lazima Wakristo watoke katika Ukristo wakuje katika Uislamu. Anaelewa? Kila siku ya Mungu. Na baada kama miaka 10, miaka 5, miaka 6 lazima ipatikane Muislamu mmoja na anafuata yaani Muislamu mmoja ambaye kwamba labda amedhikika, amepatikana katika hali mbaya, ili ajitoe katika ile dhiki, anaona afadhali ya ukubali ule Ukristo kwa ajili ya maslahi yake. Lakini bila shaka Mkristo anakuwa Muislamu kwa ajili ya kuona haki. Sasa nataka nikupe kwa mifano iliyo hai hapa katika hii msafara. Unamwona huyo mzee? Huyo mzee anaitwa Hassan Kariuki Gethenya wa Kamau. Huyu hapa, huyu Mkikuyu alisilimu akiwa na miaka 48. Mpaka sasa hivi ni Muislamu. Huyu namuona alikuwa rasta. Ni mtu alikuwa anapitia mambo mengi, lakini baada ya kufanya research yake sasa hivi ni Muislamu, kaandika kitabu katika Uislamu na sasa hivi anafunza Uislamu. Kaona nini? Shika maiki nijibu. Ameona nini? Ndiposa sasa Mungu anasema hivi 3:19 Qur'ani. Kwa nini Waislamu Wakristo yaani Waislamu hawakui Wakristo na Wakristo wanakuwa Waislamu kweli?
3:19 Qur'ani.
Billahi minash shaitani rajim. Bila shaka
Bila shaka, bila ya wasiwasi.
dini haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam, mpe maiki. Sababu kuu watu wanakuwa Waislamu, wameona dini ya haki mbele ya Mola ni gani?
Islam.
Unaona eh? Ndio sababu hai, yaani mtu anaona haki ndio anakuwa Muislamu. Unaona eh? Turudi kwa upande wa pili, mbona Waislamu wasiende katika nini? Katika Ukristo. Sisi Waislamu tuna itikadi Mungu wetu sisi Waislamu ndio Mungu wenu, lakini nyie Wakristo Mungu wenu si Mungu wetu. Wakristo wamegawanyika katika dhehebu tofauti tofauti, si ndio? Kuna Wakristo wanaoitikadi Yesu mtoto wa Mungu, kweli uongo?
Kweli.
Hiyo dhehebu la Katoliki, si ndio? Dhehebu la pili, kuna Wakristo wanaoitikadi Yesu Mungu, sawa eh? Wanashiriki mwito wa Jumamosi, kweli uongo? Eh?
Kweli.
Unaona eh? Na kuna wengine pia wale mashahidi wa Mungu wako na itikadi yao nyingine. Yaani Wakristo ndio unaona Wakristo, tukitaka kuwa Wakristo tunashangaa twende katika dhehebu gani? Twende katika Katoliki tukaitikadi yeye Mungu ako na mtoto, ama twende katika tukashiriki mwito wa Jumamosi tuitikadi kuwa Mungu ni nani? Unaona, ndio unaona Waislamu hawezi kuwa Wakristo. Yaani itikadi yaani itikadi yenu kila moja iko na itikadi yake ya kando. Sawa eh? Alafu Biblia pia inatupa nasaha. Ndugu yangu, kaka, jomba, sisi Waislamu ndio unaona Waislamu wote na watu wote wanakuwa Waislamu, na kila siku watu wanakuwa Waislamu kwa sababu manabii wote walikuwa ni Waislamu. Sawa eh? Na Mungu ameuridhia Uislamu. Na wewe dini gani? Wewe dini gani?
Kristo.
Mkristo. Mkristo inatokana na jina Yesu, sawa eh? Christ, ama uongo?
Kweli.
Jina la nani? Jina la nani? Limetokana na jina la nani?
Yesu.
Jina la mtu linaweza kuwa dini. Jina ya mtu inaweza kuwa dini.
Sikuelewa.
Jina la mtu linaweza kukuwa dini. Ili aelewe niweke sawa. Mathayo 1:16, mtu wa maiki. Msomee alafu tuende katika step ya pili. Na mchangamka.
Mathayo 1 ngapi mwalimu?
16.
16.
Ehe.
Inasema
Na. Ehe.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Yakobo. Na. Ehe. Na. Mpe. Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Mariamu, sawa eh? Mariamu alimzaa nani? Mariamu alimzaa Yesu.
Yesu.
Iko na jina ngapi?
Pili.
Yesu nani? Yesu Kristo jina ya nani?
Kristo na Mungu.
Sio nini? Kristo jina ya nani? Kristo ni jina ya nani? Ya Yesu, sawa eh? Sio nini?
Sio dini.
Ina maana wewe hapo juu ya meza hauna nini? Kaka, ina maana wewe hapo juu ya meza hauna nini? Shika maiki vizuri, usiogope. Hapa feel free, hapa ni uwanja wa amani. Hawa Waislamu wote wamekuja hapa wanakuhifadhi wewe usikie maneno ya Mungu uondoke kwa furaha, sawa? Sawa? Kwa hiyo Kristo jina ya Yesu, ina maana wewe umekaa hapo juu ya meza hauna nini?
Dini.
Unahitaji nini? Unahitaji nini?
Mungu tu.
Eh? Kabla hujamfikia Mungu unahitaji upate nini? Kama hauna dini unakuwa nani? Kaka, kama hauna dini unakuwa nani? Hebu shika maiki, usiogope, usione haya. Wewe mwanaume na Mungu amekuumba mwanaume kwa sababu, sawa eh? Mtu asiyekuwa na dini anakuwa nani?
Tuanjue mahali aenda.
Anakuwa kafiri, sawa eh? Yaani mtu anayemtukana Mungu akiamka na akilala, sawa eh?
Uko tayari kumtukana Mungu?
Hapana.
Ina maana tukupe nini? Tukupe nini? Kaka, tukupe nini? Uko tayari kumfuata Yesu? Uko tayari kumfuata Bwana Yesu? Kaka.
Hapo si vile na
Nasema Yesu alikuwa Muislamu, uko tayari kumfuata? Tumuangalie, tukimpata alikuwa Mkristo mfuata, tukimpata alikuwa Muislamu mfuata. Uko tayari? Tunaangalia andiko ngapi? Andiko ngapi?
moja.
Moja peke yake. Tukimpata alikuwa Mkristo, kwa hiyo andiko moja unamfuata. Tukimpata alikuwa Muislamu, hapo hapo unamfuata. Uko tayari?
Kwanza nifikirie.
Ufikirie. Haya, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samson, ngoja tuagane kidogo. Tunaagana tu kidogo. Swali lako ambalo ulikuwa umeuliza, umejibiwa, umeelewa, sawa? Waislamu ni ngumu sana kumuona ametoka katika Uislamu anaingia kwenye Ukristo.
Na
Wakristo billions katika ulimwengu wanajiunga na Uislamu kwa sababu Uislamu ni dini, Ukristo ni jina au cheo ama anointed one. Sawa kaka? Kwa hiyo ukitembea hauwezi fika kwa Mungu mpaka ufuate njia ya Bwana Yesu. Sawa my brother? Yesu si ndiyo njia, kweli na uzima, sawa? Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya nani? Ila kwa njia ya nani?
Yesu.
Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana?
Chukua na watu. Hata walikuwa na watu.
Nijibu swali kaka. Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana?
Sisi tulikuwa kitu kwa Yesu.
Nasema hivi, Yesu duniani amekaa 33 years, sawa?
Yes.
Alikuwa akimwabudu Mungu, si ndio? Mbona unakaa ambaye uko na wasiwasi? Samson, tunataka tupeleke microphone kwa mwalimu mwingine.
Sema
Nauliza hivi, Yesu duniani si alikuwa na dini ama alikuwa hana? Ndiyo ama la? Yesu alikuwa wa dini gani? Hujui, sawa? Je, walimu wakikuonyesha Yesu alikuwa wa dini fulani, uko tayari kumfuata?
uko tayari, lakini mavaa kwanza unini ufikirie.
Je, una ahadi na Mungu baada ya dakika 5 zinazokuja utakuwa hai? Samson, umewekeana ahadi na Mwenyezi Mungu utakuwa hai baada ya dakika 5?
Anaweza kuwa wife yake yani.
Nasema hivi, ili ufike kesho, wewe unajua kesho utaamka ukiwa salama?
Hapana,
Hiyo ni siri ya nani? Wewe unaonaje ukifa wakati umemwacha Bwana Yesu utakuwa sawa?
sitakuwa sana.
Ili uwe sawa lazima umfuate nani? 14:6 Yohana, mpatie mwalimu. Alafu turudi kwa walimu. Naona walimu wamekaa hapa wengi tu. Soma andiko baba.
14:6 Yohana inasema, Yesu akamwambia,
Nasemaje? Ndiyo.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Endelea haraka haraka. Ndiyo. Ila haya mpe Samson. Unaiamini haya?
Nimeamini.
Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa nani? Na niangalia.
Ila kwa baba.
Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa Mungu, sawa?
Ndio.
Ili uende kwa Mungu lazima upitie kwa Bwana Yesu, sawa sawa?
Ndio.
Yesu duniani si aliabudu?
Na wewe si unaabudu? Jumapili unaabudu ndani ya nyumba gani?
Kanisa la
Kanisa. Na Yesu alimwabudu Mungu ndani ya nyumba gani? Hujui? Haya. Mwalimu, hebu mpe huyu ndugu yetu aliyetangulia mwanzo hapa, mwenye msalaba wa Israeli. Habari yako ndugu?
Salama ndugu yangu.
Habari ya nyumbani?
Salama.
Unajua juzi nikienda kuchukua zile vyombo za kutangazia muhadhara, huyu ndugu yetu ana baraka kubwa kwa Mungu, anafanya kazi pale Fungato.
Si hapo peke yake.
Subiri kidogo, mimi nakufagilia wewe, una wasiwasi gani?
Si hapo peke yake.
Sijamaliza, kwani nimetaja peke yake hapo mimi?
Haya, sema.
Sasa umetangulia, sasa mimi sikufagilii tena. Mimi nilikuwa nataka nikupigie debe niwatangazie makastoma kuletee kazi. Wewe vipi?
Wataniletea, maana misikiti nyingi muingia ndani nafanya shughuli hiyo, kazi ndio hiyo yangu.
Ushaingia msikiti wa Kibundani?
Si town, misikiti kama tano shaingia ndani na watengezea
Ushahidi? Ushahidi gani? Mimi nazungumza jambo, wajua tatizo lako Paulo, wewe ni mkubwa kama mimi lakini unapayuka payuka.
Sijapayuka.
Si ungeniacha nimalize kwanza ndio uongee.
Nilijua ulikuwa unaenda wapi.
Mimi nilikuwa naenda wapi?
Najua ulikuwa unasema na bahati nafanyia kazi Waislamu, sio?
Mimi nilikuwa nataka niseme hivi.
Haya, sawa.
Wewe unanijazia kwa unajua akili yangu. Nimesema uko na baraka ya Mungu, unafanya kazi katika sehemu ya Fungato pale kwa nini Maganyakulo.
Tena sana. Tena sana Mungu amenijalia.
Oh my goodness. Hii ndio shida yako. Jana mlisema mnataka debate, mmechelewa.
Ni kweli?
Alafu watu sisi ndio tunaogopa. Swali, uko na swali la kuuliza?
Samahani kidogo.
Debate imeisha. Swali?
Haya, nimekubaliana naye maana hatutalazimisha kama tumechelewa. Ndugu yangu samahani lakini. Maana tulipanga tuje, Mungu naye amepanga yake.
Hapana. Nyinyi mmepita hapa mapema sana, mimi nikifunga spika hapa.
Mimi nimeingia sasa hivi ndio nikakuona.
Waziri huyo hapa amepita hapa akasema tunakuja. Hebu ngoja niulize walimu.
Lakini sawa.
Muda umeisha.
Haya, sawa.
Time zimeisha. Maanake sasa hivi tukitoa dakika 10 10 alafu tena 5 5 adhana imeshafika ya magharibi.
Ndio. Haya, tunakubali.
Uko na swali la kuuliza?
Maana nilikuwa nimejitayarisha kwa hiyo kidogo nikupitishie mwenzangu kwanza kuulize kabla nisijakuuliza.
Haya,
Waziri, una swali?
mpe Jatelo.
Amekataa, amesema anauliza 15 15 ni sawa ama haiwezekani?
Sasa ni saa ngapi? Unajua, ngoja niulize walimu. Hebu mikono ya Waislamu. Hao ndugu zetu mikono chini. Jana Waislamu mlikubaliana kwamba debate ifanywe? Mlikubali? Sijasema wamechelewa, mimi nimeanza point A. Nataka mnielewe. Nazungumza habari ya jana. Mlikubali Waislamu jana? Haya, leo wamekuja kuchelewa na wamekiri kwamba kweli tumechelewa. Twaomba samahani. Je, tumewasamehe? Kama tumewasamehe, debate ianze ama tuendelee kukurukakara? Wangapi wanasema debate ianze? Haya, mkono chini. Wale wanasema hapana, uliza ujibiwe, mikono juu. Haya, mmepata ruhusa kwa Waislamu.
Nimeshukuru.
Dakika ngapi mwalimu tu hapa? Sasa saa ngapi? Ngoja kidogo, sasa saa ngapi? Sasa saa ngapi? Sasa saa 11 dakika 20. Saa ya serikali itakiwa saa 12 iwe tumefunga. Sisi watu tunaiba masaa mpaka saa 12 na robo.
Sawa sawa. Okay, Waislamu tumeomba msamaha. Haya, debate haitakuwa leo maana tumekubali kwa sababu ya saa.
Hakuna shida. Maadamu ishakubalika. Sikiliza. Fanya hivi. Dakika 10 10 alafu 5 5. Wajua 10 10 zitakuwa 20, sawa? Alafu 5 5 itakuwa dakika 10, hiyo ni nusu saa. Hata saa 12 itakuwa bado haijafika.
Sheikh Juma, kidogo mwalimu, unajua dakika 10 kusema ukweli ni kupata dakika 10 wewe uweze kuthibitisha mada fulani hapa.
Naam.
Hiyo dakika 10 hakuna kitu watu wataelewa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba 15 15 sio mbaya.
Sasa angalia,
Alafu baadaye maswali tunaweza weka pengine,
wajua waziri, sisi hatukatai kile tunasema. Permit tulionayo tumeambiwa saa 12 tufunge mkutano. Sisi huwa tunaiba tu zile dakika za mbele. Saa hii saa 11 dakika 21 tayari zimeshaingia. Tukienda 15 15, hiyo 30 minutes tayari saa 12 imeshafika. Hatujaanza maswali wala chochote. Sasa tufanyeje? Hawa Waislamu wamesema debate ianze. Sasa mimi nitazungumza kama mwenyekiti na kati ya walimu na kati ya Waislamu na kati ya walimu wote. Debate inshallah tuanze dakika 10 10, alafu dakika 5 5, alafu maswali.
ndio nilikuwa nasema zile 5 5 ustadhi tuweze kuzichanganya katika wakati wa kwanza unapotoa utumie 15, mwalimu wa Kikristo 15, alafu baadaye moja kwa moja maswali. Sasa zile 5 safi.
Haya, njoo 15 zako, karibu. Nani mtume wa ulimwengu mzima? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ni Yesu? Sasa majibu yenyewe yashajitokeza tayari. Karibu ndugu. Alafu tunaomba maji hapa Waislamu, jua kali kweli. Hiyo microphone nzima weka on.
Halo.
Wewe una Roho Mtakatifu wewe. Shika boss, endelea. Mic iko sawa. Hebu ongea. Weka on mic.
One. One. Boss, mimi ni fundi wa mtambo, najua ikiwa on ikiwa off.
Ongea.
Haya.
Sawa.
Sawa kabisa.
Karibu.
Mwenyekiti, nafikiri muda wangu utaweza kuniangalilia ili tusiweze kuibiana time hapa. Naam, msomaji upo?
Iko.
Kwanza ningependa kuwashukuru walimu wa Kiislamu kwa kutupatia fursa hii ya kuweza kuthibitisha kati ya Yesu na Muhammad nani nabii wa ulimwengu mzima. Huenda ikawa ndio nafasi ya kipekee ya hawa ndugu zetu kuingia makanisani kwa siku ya leo, ama mnasemaje?
Tuko.
Ndiyo. Sasa leo tunajadili kuhusu Yesu na Muhammad, ni nani kaja katika ulimwengu mzima? Kwa maana kuna maneno ya kwamba Muhammad ndiye kaja katika ulimwengu mzima, lakini tunaangalia maandiko yatasemaje siku ya leo. Msomaji upo?
Niko.
Nipigie Isaya 46 aya yake ni ya 9. Mungu anatuambiaje kuhusu manabii wake? Isaya 46 aya ni ya 9. Kimbia mbio mbio, alafu muda ndio huo.
Isaya 40 na ngapi ndugu yangu?
6 46 aya ni ya 9. Kimbia pale msomaji.
Aya 9.
Nasemaje?
Inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema tuyakumbuke mambo ya zamani za kale, kwani kale kulikuwa na nini? Soma andiko.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Maana yeye ni Mungu. Safi. Malizia.
Mimi ni Mungu wala hapana mwingine aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Sawa. Tulia hapo hapo. Kwa hiyo Mungu anatangaza mwisho tangu wapi?
Tangu mwanzo.
Tangu mwanzo. Ina maana Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo, yaani Mungu anajua yale yote yaliyo mbele yetu. Swali la msingi, Mungu alimtangaza nani ambaye angekuja kuwa nabii wa ulimwengu mzima, na tungemtambuaje? Mungu angemtangaza tangu mwanzo. Swali, Mungu alimtangaza nani tangu mwanzo ambaye angekuja kuwa nabii wa ulimwengu mzima? Swali la pili, Mungu angemtangaza kupitia kina nani? Amosi 3:7, kimbia pale. Amosi 3:7.
Amosi ngapi ndugu yangu?
Amosi 3:7.
Amosi 3:7 inasema,
Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzo. Je, angemtangaza nabii huyu kuwa nani? Hiyo ni A. B, angemtangaza kupitia nani? Soma andiko.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Sawa. Bila ehe, ndiyo. Sasa kumbe Mwenyezi Mungu angemtangaza huyu nabii wa ulimwengu mzima kupitia manabii wengine. Tuulize sasa, tunafahamu ya kwamba kati ya Yesu na Muhammad, Yesu kapatikana kutokana na uzao wa Isaka, Muhammad amepatikana kutokana na uzao wa Ishmaeli. Mtoto wa pili wa Ishmaeli jina lake Kedar anapatikana Muhammad. Isaka ndiyo kumepatikana Yesu kwa kabila 12 za Israeli.
Kweli?
Yesu amepatikana pale katika mlango wa Yuda.
Ndio.
Tumuulize sasa Yakobo, huyu nabii ambaye angekuja kupitia manabii wengine, angepitia mlango gani? Wa Ishmaeli au wa Isaka? Nipigie Mwanzo 49 aya yake ni ya kwanza. Kwa hiyo Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzo. Isaya 40, Mwanzo 49.
Mwanzo
Mwanzo 49 aya yake ni ya kwanza. Kwa hiyo Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzo. Je, alimtangaza nabii nani kutoka mwanzo ya kwamba angelikuja kuwa nabii wa ulimwengu mzima? Inasemaje?
inasema, Yakobo akawaita wanawe
Ndiyo. Yakobo akawaita wanao akamwambiaje?
akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Ndiyo. Sasa Yakobo ambaye ni Israeli ameita wanawe, anawaambia kuhusu mambo ambayo yangetokezea siku za mwisho. Swali la msingi ni mambo yepi ambayo yangetokezea siku za mwisho? Nenda katika aya 9 inasemaje?
Inasema, Yuda ni mwana simba
Ndiyo. Sasa Yakobo ambaye ni Israeli ameita wanawe, anawaelezea kuhusu mambo ya mwisho, alafu anawaambia wanawe ya kwamba Yuda ni simba. Malizia.
kutoka katika mawindo.
Sawa sawa,
Mwanangu umepanda? Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
ndiyo ndiyo, sawa.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Yesu amepatikana kupitia mlango wa Yuda. Fimbo ya enzi haitaondoka kutoka wapi?
kutoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Malizia andiko. Sawa. Ehe. Ehe. Mwenye milki. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kupitia mlango wa Yuda ndiyo kuna yule ambaye angekuja kuwa nabii wa ulimwengu mzima, ambaye huyu mataifa yote wangemtii na zaidi ya kutii angemiliki.
Amina. Kweli? Ni kweli?
Sasa Mungu angetoa ishara gani tuweze kumtambua huyu nabii wa ulimwengu mzima? Kimbia Zakaria 9:9. Kwa hiyo kupitia mlango wa Yuda angekuja nabii wa ulimwengu mzima ambaye mataifa wangemtii na huyu angekuwa mwenye kumiliki. Je, kati ya Yesu na Muhammad nani alitoka kwa mlango wa Yuda? Jibu uko nalo, soma pale, nasemaje?
Zakaria 9:9 inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako kuja kwako,
Sawa. Ehe. Sawa. Ndiyo. Sawa. Ehe. Mfalme wako anakuja kwako kuelekea wapi?
ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda,
Sawa. Ehe. Ehe. Punda, mwana punda.
mwana punda, mtoto wa punda, si ngamia.
Sawa. Mtoto wa punda tu. Tulia, hadi punda si ngamia. Kwa hiyo kumbe nabii huyu tungemtambua kwa ishara ya kapanda punda, mwana punda. Tuulize swali, unabii huu ulikuwa unamlenga Muhammad au ulikuwa unamlenga Yesu? Kimbia Yohana 12:14. Kumbe nabii huyu ulimwengu mzima tungemtambua kwa ishara moja kwanza, kapanda punda, mwana punda. Je, alikuwa ni Yesu au ni Muhammad? Kimbia pale, nasemaje?
Yohana ngapi ndugu yangu?
12:14.
Inasema,
Ehe. Kimbia 12:14.
ndio hapa nimefika.
Sawa.
Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda akampanda, kama vile ilivyoandikwa,
Ehe. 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 Akampanda kama ilivyoandikwa katika Zakaria ya kwamba mfalme huyo ulimwengu mzima amepanda punda, mwana punda. Malizia.
usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja amepanda mwanapunda.
Sawa. Anakuja. Sawa. Amepanda mwanapunda ambaye ndiyo Yesu.
Ndio
Bila shaka nabii wa ulimwengu mzima ndio huyu Yesu. Tuangalie Danieli alizifahamu habari za huyu Yesu au la? Na kama alizifahamu, alikubali Yesu ni nabii wa ulimwengu mzima au alikataa? Danieli 7:13-14, kimbia pale. Danieli alikubali Yesu ndio nabii wa ulimwengu mzima au alikataa? 7:13 inasemaje?
inasema, nikaona katika jozi za usiku,
Sawa. Kimbia msomaji, muda kupimiwa hapa.
na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu,
Ndiyo, mmoja aliye mfano wa wanadamu. Kwa hiyo kuna mmoja ambaye Endelea.
Akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa usiku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu,
Sawa. Ehe. Ndiyo. Sawa. Ehe. Ehe. Tulia. Kumbe huyu nabii wa ulimwengu mzima kwanza kapewa nini?
mamlaka na utukufu
Na utukufu. Kwa hiyo nabii wa ulimwengu mzima kwanza kapewa mamlaka na utukufu. Malizia andiko.
na ufalme, ili watu wote wa kabila zote
Na ufalme, ili watu wote wa kabila,
zote zote,
Wadigo, Wasomali, Waarabu, Wagiriama wafanye nini?
Wagiriama na taifa zote
Na taifa zote, Kenya, Tanzania, Burundi, wapi?
mpaka Saudi Arabia
Mpaka Saudi Arabia huko Arabuni. Sawa, malizia.
na lugha zote wamtumikie.
Sawa. Wamtumikie huyu nabii wa ulimwengu mzima ambaye ni Yesu Kristo. Watu wa kabila zote, taifa zote wamtumikie huyu nabii wa ulimwengu mzima. Alafu kwanza amepewa mamlaka
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe.
ya milele. Tosha. Kwanza kapewa mamlaka. Tumuulize mwanafunzi wake Yesu ambaye ni Mathayo, je, kweli anakubali Yesu ni nabii wa ulimwengu mzima? Pili, Mathayo anakubali Yesu kapewa mamlaka au unakataa? Kimbia pale Mathayo 28:18.
Imefika mwalimu
Nipe vitu. Kumbe nabii huyo wa ulimwengu mzima ambaye ni Yesu, watu wa kabila zote wangemtumikia, watu wa mataifa yote, sio Israeli peke yake, mataifa yote.
kweli.
Malizia, nasemaje?
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Akasemaje? Akasema nao akawaambiaje? Ndiyo, nimepewa mamlaka yote. Wapi?
mbinguni na duniani.
Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kidume hicho Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na duniani.
Wewe njoo useme ni Israeli. Sasa wewe na Yesu na Mathayo ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, sijui nani atakuwa mkweli.
Tunamngoja
Kapewa mamlaka yote duniani kote, si Israeli na mbinguni.
hapo.
Tunamgoja pale tuiulize Kurani inakubali kweli Yesu nabii wa ulimwengu mzima au inakataa? 3:45 msomaji.
3:45
Yesu amepewa mamlaka yote, si Israeli peke yake, duniani kote na hata mbinguni. Sasa ili Muhammad hakuwe nabii wa ulimwengu mzima, wewe Muislamu njoo toe andiko, Muhammad amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maliza, nasemaje?
Inasema katika Suratul Imran aya 45.
Sawa. Ehe.
Hapa kuna bismillah.
Kimbia, achana bismillah, kimbia kwa aya ndugu yangu.
Inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Ndio. Sawa. Ndio. Mwenyezi Mungu anakupa habari njema.
za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, la kumwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Sawa. Amen Yesu, sawa. Ukazaa. Sawa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima
Ndio. Ehe. Mwenye heshima katika dunia na akhera.
katika dunia na ahera.
Tulia hapo hapo. Kumbe katika Mathayo wanafunzi wa Yesu wanathibitisha kwamba Yesu amepewa mamlaka duniani kote, si Israeli na mbinguni. Kurani vile vile inasadikisha ya kwamba Yesu ambaye ndio nabii wa ulimwengu mzima kapewa mamlaka duniani kote na akhera. Wewe Muislamu njoo katae hili. Sasa tukuulize, atakuwa anapinga Kurani yake? Akija kikataa atakuwa anapinga kitabu chake. Msomaji, atulia huko mbele usiende.
Nimalizie hapo.
Unajua ukiweka dozi watafunga mkutano, watasema vyombo sijui na nini.
Haya, sawa.
Hiyo inatosha. Tuangalie kuna ushahidi ya kwamba Yesu ni nabii wa ulimwengu mzima au ni huo peke yake? Kimbia Yohana 6:14 wewe. Tuangalie sasa. Kwa hiyo Yesu kapewa mamlaka dunia nzima. Kwa hiyo utume wake si Israeli peke yake, bali ilikuwa ni dunia nzima na akhera. Sasa ili Yohana 6:14, kimbia pale.
Inasema Yohana ngapi? 6:14.
Inasemaje?
Inasema
Inasemaje? Utakuja kusikia hapa, oh, sijui sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
mtambo.
Soma inasemaje?
Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini.
Sawa. Anzia 6:12.
12.
6:12 shuka chini mpaka 14.
Inasema, nao aliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote.
Inasemaje? Ehe. Sawa. Sawa. Ehe.
Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano na shairi vilivyobakia wale waliokula.
Ehe. Sawa. Ndiyo, malizia, kimbia. Sawa.
Basi watu wale walipoiona Ishara aliyoifanya wakisema,
Ehe. Walipoiona ishara Yesu ambayo ameifanya, watu wale wa Israeli walisemaje?
hakika huyu ni nabii yule ulimwenguni.
Nabii ajaye ulimwenguni. Tulia, hakika huyu ni nabii ajaye ulimwenguni. Utakuja kusikia viraka hapa ya kwamba Israeli pia iko katika ulimwengu.
Tunangoja.
Sawa, Israeli iko katika ulimwengu, lakini Israeli si ulimwengu. Hizo ni nyingi za kuwatoa nyinyi misikitini mkiingia kanisani.
Tunakubali.
Sasa tuangalie, tuulize sasa Yohana tena, Yohana 17:18 nasemaje? Yesu ametumwa Israeli au ulimwengu mzima? Kimbia pale msomaji.
17 inasema,
18 inasemaje? Kimbia, kimbia.
kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Yesu anasema kwa kinywa chake, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, si Israeli.
Ndio
Utakuja kusikia oh, katumwa kwa kondoo wa Israeli. Tunaongojea kule mbele, tumeshaika matuta kule mbele.
huko ndio tunangoja.
Kimbia, malizia andiko.
Nami vivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni.
Ulimwenguni. Nani anasema maneno hayo?
Yesu mwenyewe
Yesu mwenyewe. Sasa ama bwana wako na aya zao ambazo wanazitumia ya kwamba Muhammad ndiye nabii wa ulimwengu mzima. Kimbia 758 pale msomaji.
katika Qurani, ndugu yangu,
758 ndiyo hiyo sasa.
hiyo ni Suratul Al-Araf
158.
758.
Kimbia pale.
Upepo kidogo inatupa shida.
Kimbia, kimbia pale.
Inasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Sema ewe Muhammad, enyi watu, hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwenu nyinyi nyote.
Tulia, hiyo inatosha. Sasa hii ndio aya wanatumia ya kwamba Muhammad katumwa ulimwengu mzima. Swali, Muhammad katumwa kwa wote, sawa, kwenu nyinyi nyote. Tuulize, ni wote wa dunia nzima au wa wapi? Msomaji upo?
Niko
744 hapo hapo.
hapo hapo
144 nasemaje? Muhammad anasema mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote. Sasa Waislamu hapa bila kuelewa Kiswahili wanasema kwamba amekuja katika ulimwengu mzima. Tuangalie inasemaje 744.
744.
Inasemaje?
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu.
Sawa. Ewe Musa. Ehe. Tulia. Kumbe Musa naye pia alitumwa kwa watu wote. Msomaji upo?
Nipo
Je, Musa alitumwa Israeli au kwa ulimwengu mzima?
alitumwa Israeli peke yake.
Kwa hiyo ile wote si kwamba inaashiria ulimwengu mzima. Kwa hiyo kabisa utakuja kusikia katika viraka.
Si ulimwengu mzima,
Kwa hiyo Muhammad ametumwa kwa wote, lakini swali, kwa watu gani?
kwa wote.
Kimbia 34 44. Muhammad ametumwa kwa wote, swali kwa wote, ulimwengu mzima au wapi? Kimbia pale 34 44 44.
34 44.
Muda ni wa kupimiwa baba.
Najua 44 nasema, wala hao Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki,
Ehe. Ehe. Bawala hao Waarabu. Kumbe Waarabu kabla ya vitabu vyote walikuwa hawana kitabu, kabla ya Qur'ani walikuwa hawana kitabu. Pili, sawa.
wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yako.
Waarabu kwanza kabla ya watu wote walikuwa hawana kitabu, alafu kabla ya watu wote walikuwa hawana mwonyaji. Nani aliyetumwa kwao? Malizia andiko, malizia.
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Ehe, sasa kumbe Muhammad ametumwa kwa wote, lakini ni mwonyaji kwa Waarabu, si ulimwengu mzima.
Si ulimwengu mzima.
Haya, time zimeisha.
Nashukuru japokuwa ni muda wa kupimiwa, lakini kwa hiyo machache nafikiri Waislamu umeelewa, ndio maana mnacheka, dozi inaingia.
Hakuna shida. Asante, Mungu akujalie. Kwa hiyo dakika 10.
Haya, asante sana. Ndugu yetu amejaribu kiasi alivyoweza kutembea kwa elimu yake anavyofahamu, japokuwa anakwenda akirudi akijigonga moja moja, kwa sababu unajua anazijua zile aya ndani ya Biblia ambazo Yesu katumwa katika kwa watu maalum. Kwa hiyo narudi kwa Waislamu dakika 15, alafu turudi moja kwa moja kwenye maswali. Nitamsimamisha dakika hizi mzee Ustadhi Hassan Kariuki, acha achukue dakika hizi 15 aweze kumweka sawa ndugu yetu inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanawake wote warudi sehemu moja pale.
Wallahi ndugu zangu, huu ni msiba. Jana mandugu zetu walisema tuwapatie muda waje mapema, lakini wakachelewa. Sijui waliogopa kaona mambo itakuwa magumu ama namna gani, wamekuja kama wamechelewa, lakini ndio hivyo hivyo. Sasa huyu ndugu yangu mwalimu mwenzangu hapa upande ile mwingine anataka kumchukua Yesu na kumweka katika ulimwengu mzima.
Anasema Yesu ni mtume wa ulimwengu mzima, Muhammad ametumwa kwa Waarabu. Wewe mimi nawashangaa, sijui Biblia mnaisomanga namna gani? Kwanza msomaji 13:23 Matendo ya Mitume.
Naam, 13 mstari wake wa 23, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi:
Inasemaje? Na Wakristo naomba muandike hizi aya. Endeni nyumbani msome ama muulize mapasta zenu kama hizi aya natoa ni za urongo. Soma.
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo Mungu,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
sio dunia mzima.
amewaletea
Nani?
Israeli Mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi.
Nini? Kama? Kama? Hebu tuambieni Mungu alivunja ahadi wakati gani?
Takbir.
Akapatia watu wa Wadigo, akapatia Wagiriama, akapatia Wakikuyu, Wajaluo, Wamasai. Tena umeshaiona Mwisraeli mweusi?
Anasema Mungu havunji ahadi.
Wewe umeshaona Mwisraeli mweusi? Inna lillahi. Someni Biblia na mwache kuficha watu, mnapeleka watu wa Mungu motoni nyinyi. Hamuongei ukweli. 2:6 Mathayo.
2:6 kitabu cha Mathayo.
Naam.
Mathayo mtoza ushuru 2 mstari wake wa 6.
Inasemaje?
Naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika manyumba ya Yuda, kwako, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu, watu wangu Israeli,
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Atakayefanya nini? Nani? Umekosea, Wadigo na Wagiriama.
watu wangu, watu wangu Israeli,
Nani? Hapa kuna Mwisraeli hapa.
watu wangu Israeli.
Tulia sasa. Taratibu tu. Sisi tunafundisha tu. Ule ako na masikio ataelewa. Mwenye kufahamu atafahamu. Sasa Yesu alikuja duniani kama nabii wa Mungu. Na sio Waislamu tunakubali, hatumkatai. Lakini sasa mandugu zetu wanachanganya watu. Nyinyi mnachanganywa, nyinyi mandugu zangu wa Kristo mnachanganywa. Mara mnaambiwa Yesu ni Mungu. Sasa Mungu anatumwa. Jameni, Mungu tena anakuwa nabii. Mungu alikuwa ni Mungu Yesu. Tena Yesu huyo huyo tena ni mtume wa ulimwengu mzima. Ukitoka hapo anakimbia kwa Paulo. Hakuna mtu ambaye alikuwa na akili timamu duniani aliweza kusema Yesu katumwa ulimwengu mzima isipokuwa ni Paulo peke yake. Na Paulo tukimchunguza ni mtu alikuwa akili yake sio timamu. Na tena katika maneno ya Paulo ile ameandika kule nyuma ya Biblia, maneno yote ya Paulo ni barua, ni barua za watu. Barua alikuwa anaandikia watu. Ameandika barua kwa Efeso, akaandika barua kwa Wafilipi. Ndio naambia Yesu ni yote ndani ya yote. Urongo tu. Barua inaweza kuwa maneno ya Mungu mwalimu. Barua ya mtu, barua ya Kariuki kwa Wadigo, barua ya Kariuki kwa Wagiriama, barua ya Kariuki kwa Waarabu. Hiyo ni maneno ya Mungu. Kwa hivyo Yesu kutumwa kwake alisema ukweli. 10:23 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 10 mstari wake wa 23 inasema hivi, kitabu cha Mathayo 10:23,
Ndio. Ndio. Naam.
lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Yesu anawaambia wanafunzi wake watakapowafukuza katika mji huu, fanyeni nini?
kimbilieni mwingine,
Nini? Kimbilieni mji mwingine. Huo ni Yesu anawaambia wanafunzi wake.
kwa
Tulia kwanza. Ukifukuzwa hapa Ukunda, kimbia Msambweni. Ukifukuzwa Msambweni, nenda Vanga. Ukifukuzwa Vanga, nenda Malindi. Huyu ni Yesu anasema, anaambia wanafunzi wake. Maliza.
maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza mji wa Israeli
Kwa maana Yesu anawaambia wanafunzi watamaliza miji ya Israeli mpaka Yesu atakapofanyaje?
hata ajapo mwana wa Adamu.
Mpaka Yesu arudi, wale wanafunzi wanaambiwa watahubiri pale katika Israeli. Soma sherehe yake chini.
Sherehe yake katika lugha ya Mungu wao, katika lugha ya Kiingereza, katika lugha ya Kiingereza inasema hivi: the saying seems to teach that gospel will continue to be preached to the Jews
Kiingereza inasemaje? Sikizani vizuri nyinyi. Gospel will continue to be preached Jesus nini?
until Christ's second coming.
Sasa pigeni hiyo Biblia yenu. Biblia inasema Injili itahubiriwa kwa Waisraeli mpaka Yesu afanyaje?
Arudi.
Sasa nyinyi kama mna yenu mnaandika kando, andikeni.
Mwalimu, mimi nafikiri Yesu asharudi.
Nyinyi Biblia inasema hivi, yaani Biblia ikisema yes, mnasema no. Biblia ikisema no, mnasema yes. Ya pili, Akasema Bwana Yesu ametumwa ulimwengu mzima. Wewe chukua hiyo Biblia hapo. Nataka ramani ya nyuma ya Biblia, map ya nyuma hapo imeandikwa ulimwengu wakati wa Yesu. Ulimwengu wakati wa Yesu.
Ulimwengu zamani za Agano Jipya.
Za Agano Jipya wakati wa Yesu.
Yeah.
Hebu soma hizo mataifa.
Ndio ulimwengu
Hebu soma mataifa hiyo, asome.
wakati wa Yesu.
Soma.
Dalmatia, Makedonia, Thrakia, Bithinia, Atlantia, Kapadokia. Natafuta Kenya.
Kenya iko.
Kauda. Kuna Naangalia Kenya.
Kenya iko. Ukunda.
Kaisaria.
Wewe Ukunda iko?
Hapa.
Wapi?
Nimepata.
Wapi?
Nimepata.
Wapi?
Iskandaria.
Iskandaria.
Anatafuta Kenya.
Oh, Kenya hakuna.
Ipo.
Ipo.
Taso.
Ipo Kenya hakuna.
Naitafuta.
Oh.
Nimeiona.
Wacha mwalimu kwanza.
Efeso.
Wacha sasa. Wacha sasa. Kumbe Kenya hakuna.
Hakuna.
Tanzania iko.
Hakuna.
Uganda. Wewe Uganda iko.
Inaona tu Israeli.
South Africa iko.
Hakuna.
Amerika iko.
Hakuna.
Europe.
Hata Somalia hakuna.
Inna lillahi. Sasa yeye akasema ulimwengu mzima, wewe hujui ulimwengu na wewe ni msomaji wa Biblia. 12:19 namuuliza Yesu. Yesu, wakati ulikuwa unasema neno ulimwengu, ulikuwa unamaanisha nini? 12:19 kitabu cha Yohana.
12:19 kitabu cha Yohane.
Ndio.
Inasema hivi. Basi Mafarisayo wakasemezana nao.
Wakasema na Mafarisayo.
Wakasemezana wao kwa wao.
Wakasemaje?
Mwaona kwamba hamfai neno lolote.
Ndio.
Tazama, tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake Yesu.
tazama, tazameni, Ulimwengu umeenda nyuma yake Yesu. Wale watu walikuwa wamemzingira Yesu ndio wanaambiwa wako nyuma yake, ulimwengu uko nyuma yake. Alafu unasema Yesu akatumwa katika ulimwengu. Kwani Yesu ni mrongo? Yesu alisema urongo ama alisema kweli? 15:24 Mathayo. Hiyo haya wanataka kuiruka. Na kama leo siku ya kwanza Ukunda, mpinge Yesu, mseme Yesu wewe ulikuwa mrongo. Yaani leo mkanushe mseme Yesu alikuwa mlango. 15:24 Mathayo.
15:24 kitabu cha Mathayo. Inasema hivi.
Inasemaje?
15:24 kitabu cha Mathayo.
Naam.
Akajibu Yesu akasema, Mimi Yesu sikutumwa
Akasemaje? ila
kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Si Wadigo.
Sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Si wa Kikuyu.
Israeli.
Si Wajaluo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea ya nyumba ya
Kila Mkristo anataka kufanya Yesu mrongo, ile aya 15:24 ivuteni.
Israeli.
Futeni kabisa katika Biblia. Yesu anasema sikutumwa, sikutumwa. I was not sent but only to the lost sheep of the house of Israel.
Mwalimu, naona nisome ya Kiingereza.
Soma Kiingereza, labda najua wanapenda sana kuongea kule kanisani kwa Obama language.
Ama nisome Kiarabu.
Dakika tatu.
Inasema hivi. Jesus answered, I was sent only,
Yes.
in red color, only to the lost sheep of Israel in capital.
Aya, funga Biblia, fungua Korani 34:28 Korani.
34:28 kitabu cha Quran.
Huyu ndio mtume wenyu huyu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mkataa tu.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sura 34 aya yake 28.
28 Ndio.
Na hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote.
Soma vizuri. Rudia tena.
Na hatukukutuma.
Hatukukutuma yeye Nabii Muhammad.
Nabii Muhammad. Hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote.
Ila Huyo kuna msalaba ni mtu. Huyu ni mtu.
Ni mtu.
Na huyu mwingine mwenzake ni mtu.
Anasema kondoo huyu.
Na yule mwingine ni mtu.
Mtu.
Oh, ni mtu eh. Na mtume ametumwa kwa watu gani?
Wote.
Ni kurudi kwa kina nani?
Wote hao.
Wakimkataa jikoni. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Hawa Waislamu.
Mbona mmeanza kunyosheana vidole?
Hata zimebaki dakika karibu 3.
Zetu zimebaki dakika 3. Hakuna wasiwasi, tunaenda vizuri, hakuna shida. Sasa mimi ningependa hivi tuchukue dakika 5 alafu 5. Sawa? Haya, karibuni dakika 5 5. Anaweza. Yaani hapa leo wameacha tofauti zao wote mzee. Huyo Muisraeli, yule kule Msabato, alafu wote wako pamoja. Karibu hivyo hivyo baba.
Shida iko wapi mwalimu? Si utulie tukupe dozi. Mbona umeanza kuingia uoga?
Msomaji, nashukuru. Yaani ningelikuwa Muislamu ningelia na jina wallahi huyo mwalimu inna lillahi amekuja hapa kunungunika.
Mwalimu, wacha tumpe salamu zake 18:17 Mithali, tumpe dozi kwanza.
Ampe dozi alafu nimalize.
Inasema 18:17, ajitetaye kwanza huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Ndio. Ndio.
Hebu mchunguze huyo bwana.
Tayari tushamchunguza. Hebu twende kwanza Wakolosai 4:6 alafu ndio tuanze maneno yake. Hii Qurani ni safi, kitabu safi sana hii. Safi sana.
Sawa.
Soma 4:6 Wakolosai ndugu yangu.
Inasema Wakolosai 4:6, nitasoma katika jina la Yesu.
4:6 ndio. Soma.
Kitabu ni cha Wakolosai 4:6. Inasema Wakolosai 4:6, niko pale mwalimu, aya yake ni ya 6 kwa wenye kuandika maandiko.
Ndio.
Inasema hivi, tuanzie pale na sasa
Inasemaje? Aha.
lizuialo mwalijua yule
Ndio. Ndio. Yule 4:6.
4:6, sawa sawa, 4:6 inasema mwalimu, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Muwe tayari? Ndio. Yawe. Ndio. Sawa. Aha. Ndio. Jinsi uweze kujibu kila mtu.
Kila mtu.
Muislamu kaja hapa na manunguniko. Aya yote amekimbia kulalamika, oh Yesu, oh Yesu, katoa aya moja ya Muhammad.
Malalamisha apeleke polisi.
Suratul Al-Araf aya 114 imzime kwanza. Musa kwa watu wote, kama vile Muhammad Qur'an anasema kwa watu wote. Soma aya.
7:144 wanaijua. Mungu akamwambia Musa akasema, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
Akasemaje? Wewe Musa, mimi Mungu nimekuchagua Musa. Huyo ni mtu.
Ni mtu huyo wapi?
Wakati wa Musa alikuwako, Kenya ilikuwa kule, Saudi Arabia ilikuwa kule, special kwa Waisraeli peke yao.
Thubutu. Wapi? Peke yake.
Ndugu yangu mimi namshangaa, karudi kwa ile aya ya kawaida
Tumuonyeshe Muhammad katumwa wapi?
kidogo kidogo, aya yake ya kawaida hiyo amezoea kutoa kila pale. Muislamu akiamuka anaitoa 15:24, tumfundishe Mathayo,
Sawa. Mathayo, yana anafundisha walimu. Inasema mwalimu 15:24, usiongeze dozi alafu punguza dozi.
nenda na aya mbili tu. Ndio. Ndio.
Inasema mwalimu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Inasemaje? Akajibu akasema, sikutumwa ila kwanza pale kwa neno ila kondoo walio special walio potewa.
Potea walio nyumba ya Israeli.
10:16 kitabu ni Yohana. Yeye kondoo anaingia hapo,
Tumuulize Yesu, anao kondoo wengine au hana?
huyo kondoo anaingia.
Mpya kwake hiyo. Inasema mwalimu 10:10, Yesu anasema na kondoo wengine,
Inasemaje? Na kondoo wengine ambao si Israeli.
na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Ndio, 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 si wa Israeli.
Mpe hiyo mpya.
Inamaanisha kondoo wote, yaani Mkenya, Mgiriama, Mdigo, wote ni kondoo.
Ndigo wote wa Mungu
Ezekieli 34:31, nyinyi wote kondoo wa Mungu.
kabisa. Ezekieli inasema mwalimu, hiyo mpya kwake, mpya kwake.
Hata ya kondoo ajui hiyo. Twende, inasemaje?
Inasema hivi 34, inasema mwalimu, na nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu
Ndio, na nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu.
ni wanadamu,
Tulia. Hawa ni tumbili ama wanadamu?
wanadamu, kondoo wa Mungu.
Wote wanakuwa nini? Kondoo ya nani? Ambapo 10:16 inabeba wote.
Mimi, wewe, wao pia ndani.
Saudi Arabia, Kenya, wote ni kondoo ya zizi ingine.
Alikuwa hajaiona.
Alikuwa John mpya, maana tulikuwa tunamsifu hapa kidogo kidogo, lakini Tumemletea dozi.
Twende mpe. Alafu dozi usiongeze, watakimbia.
Haya, ndugu yangu, hiyo dakika moja naona niwaachie.
Inatosha hiyo bwana. Wamesikia? Wewe ukiongeza dozi watakimbia hawa.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajua Kiswahili huwa mara nyingi napenda watu wakisome sana. Musa amechaguliwa juu ya watu wote. Muhammad ametumwa kwa watu wote. Sasa mimi nauliza, kuchagua na kutumwa ni vitu sawa kweli? Mimi waziri namchagua katika mawaziri wote, nimemchagua waziri huyu. Alafu katika watu wote ulimwenguni Paulo nimemtuma kwa watu wote. Sasa watakuwa sawa hawa? Paulo, Musa amechaguliwa juu ya watu wote, Muhammad ametumwa kwa watu wote. Tofauti baba. Kiswahili pia kuelewa ndugu baba. Haya, turudi moja kwa moja dakika 5. Mwalimu wangu ameacha zake 3, sasa namuongeza zile 5 zinakuwa 8. Karibu. Lugha bwana tofauti.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hamna walimu hapa, misiba tu na jazba. Sasa huyu alitoa dozi. Nyie kwanza dozi yenu moja. Nyie wa Kristo mara mumweke Yesu awe Mungu, mara Yesu awe mkate, mkate kutana strungi na kwa vipi she? Mara sijui yo Yesu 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 sijui kondoo, kondoo akutana Masai msituni. Tena Masai mwenyewe akona ile ndio nini? Hii ya kuwa mnyama. Sasa sikiza, nakupa dozi na mimi. Mithali 15:14. Nyinyi msiamini amini hivi hivi. Mara mnaambia Yesu mbuzi, ndio. Yesu kondoo ndio. Yesu mkate ndio. Ukiamini yote unakuwa nini? Fanya haraka wewe. Hiyo salamu za jioni alafu nije kwa mada. Haraka haraka kijana.
14, 15.
Alafu ukisikia kesho watakuja hapa, watakuja kulalamika, hapana Yesu si mtume, leo Yesu mtume, Yesu Mungu. Sasa Yesu leo Yesu mtume, kesho Mungu, kesho kutwa Yesu mkate. Fanya haraka kijana.
Yaani Yesu Mungu mtume.
Alafu Yesu hakuna shida, kila pale anaingia. Mara mwingine anasema Yesu ni basi. Fanya haraka wewe.
Yesu Mungu, Yesu Mungu mtume.
Naam.
Inasema mjinga.
Ehe. Mjinga.
Mimi naona tuache.
Maliza wewe hapa hapo mwanangu. Hapa qualify.
Mjinga huamini kila neno.
Naam. Ukimwambia mkate Yesu anaamini, ukimwambia Yesu mtume, Yesu Mungu anaamini. Sasa huyu Yesu cheo chake leo, yaani leo umejua leo Yesu kweli mtume. Alafu hapa Paulo naanzia pale umemalizia nikienda juu. Aya ambayo kwamba mwalimu alikuwa amechambua watu wanaenda Qur'ani, wale wako. Ni kwanza kaikupisha mapito. Kwanza katika ile aya ndio tunaenda Qur'ani, mimi mwalimu wa Qur'ani na kuvua msalaba na kunyoa ndevu, alafu naanza madrasa alif b t t. Katika ile aya uliyotoa Allah anamwambia Musa, inni istafaituka ala nasi, na kuchagua mimi Mungu na kuchagua juu ya watu wote, birisalati ay bikalami, kwa maneno yangu. Ile maneno ambayo kwamba Mungu alizungumza na Musa juu ya mlima wa Sinai ndio ilimfanya Musa awe juu ya watu wote. Lakini Muhammad habari zake 21:107 Qur'ani, alafu piga aya, piga mchuzi, alafu fanya haraka wewe. Dakika 8 ndogo.
21 107.
Nataka nimtengeneze Paulo alafu nirudi kwa waziri. Fanya haraka wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hatukukutuma
Allah hapa kwanza sikilizeni Qur'ani hii siku zote mnafikiria Qur'ani Biblia, Qur'ani inasomeka. Yaani wewe leo kama Biblia ingekuwa sijui kitabu ya Mungu ndani ya msikiti, sijui kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, Allahu Akbar, Samia Allahu liman hamida, ati kwa sababu upumbavu wa Mungu na hekima sana, Allahu Akbar. Ingelikuwa hivyo Qur'ani, sikiza wewe sasa. Najua mnapenda kusikiza Qur'ani. Allah anamwambia hapa Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qur'ani kisoma wote wanatulia, yani raha. Soma aya sasa.
nasi, hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema walimwengu wote.
Naam. Safi. Ehe. Ni rehema kwa walimwengu mzima. Piga mchuzi, piga mchuzi.
Mitume waliotangulia
Mitume waliotangulia kabla ya Muhammad,
kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake.
safi. Kila moja, kila mitume alipelekwa katika kabila yake. Yesu alipelekwa kwa wana wa Israeli. Ndio tunaonesha hapo ramani.